Umekuwa ni utaratibu wa kawaida sana kwa sasa hivi kwa wachezaji kuanza kukubaliana, ni tofauti na tasnia zingine tofauti tofauti. Hii kidogo inashangaza na inaleta somo kubwa hasa kwenye baadhi ya tasnia tofauti tofauti ambazo zinahusisha watu lakini wenye viwango tofauti pia. Hii ni soka na hili ni soka pia, na tunafahamu Enjoy Soka ilitoka kwa Mrisho Khalfan Ngassa ambaye sasa pia hayupo tena Yanga, na tutafahamu mazingira ambayo yatakwenda. Yote kwa yote, karibu sana popote pale ambako wewe upo na unatufuatilia moja kwa moja pia kupitia matangazo haya, na najua unaweza ukaniambia pia uko wapi na wewe ni nani pia na unaipata pataje pia taarifa hii. Winga wa Young Africans mpya kabisa Farid Musa Maliki ambaye amefichua siri iliyopo nyuma ya uwezo wa aliona pia kutoka kiungo wa Simba Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kwamba anautumia mwili wake kudanganya wapinzani kufanya maajabu yaliyopo kwenye miguu yake. Maliki amezungumza haya mara baada pia ya kuweza kuulizwa kuhusiana na uwezo na baadhi ya wachezaji ambao pia anauona uwezo wake. Farid Musa ni mmoja ya wachezaji ambao walitarajiwa kuweza kufanya makubwa nje ya Tanzania mara baada ya kuweza kusajiliwa akitokea Azam. Mara baada hapo ni kwamba kufanikiwa kuweza kufanya hayo ambayo yalitarajiwa, na hivyo ni kama amerejea nyumbani Tanzania kuja kujipanga, na ameanzia Young Africans. Nadhani anaweza tena kutoka nje ya Tanzania ama ndo habari yake imeishia hapo. Farid Musa alikuwa Tenerife pale na kwa kiasi kikubwa Spain, na aliweza kufanya vizuri. Ni moja kati ya wachezaji ambao wakati anakwenda mwanzoni kulikuwa na matangazo makubwa, kuzungumzwa kwingi, lakini mwisho wa siku ni kama alianza kuisha midomoni mwa watu, lakini pia hata taarifa zake pia zikaanza kufifia, na hivyo akaamua kurejea nyumbani tena kujipanga upya, na huenda mambo yakikaa vyema akarejea, lakini wengi waliamini kama angeendelea kuwa huko, nadhani mambo yake yangeendelea kuwa mazuri zaidi. Hajawa mchezaji wa kwanza kurejea Tanzania mara baada ya kuweza kuondoka, lakini pia Shiza Ramadhani Yahya Kichwele kwenda Misri pia ameweza kurejea, lakini pia Kesi Ramadhani ameenda Mtibwa mara baada ya kutoka Palencia na the Red Devils, ameenda kujiunga na Mtibwa timu yake ya nyumbani, na hivyo nadhani pia mambo ndivyo yalivyo. Baadhi ya wachezaji pia walishai kwenda nje ya nchi, wakina Ninja amekwenda kucheza Zlatan, lakini amerejea Young Africans. Haya ni majawabu ya ripoti za kutoka nchini Tanzania kwenda nje ya Tanzania, na mwisho wa siku wanakuambia nyumbani ni nyumbani. Akijibu swali aliloulizwa moja kwa moja kuhusu mchezaji gani anayemvutia ligi ya Tanzania hapa VPL, alijibu ni Chama wa Simba aliyemwelezea mwili wake umejaa udanganyifu unaofanya wapinzani wamchukulie poa, na kwa kiasi kikubwa wakati ndani yake amebeba madhara dhidi yao, kwa sababu jinsi ambavyo Chama alivyo ni kama mtu fulani hivi dhaifu, lakini ana madhara makubwa na haonekani kama mtu mwenye nguvu mara zote, na hichi ndicho ambacho Maliki anasema kwamba kinamfanya kuwa hatari zaidi. Na mnukuu hapa Farid Musa anasema Chama ana mwili mdogo sana, hana nguvu ile ya kufanya mikiki mikiki, hivyo mpinzani unapokwenda kumkaba kwa kutumia mabavu, yeye anakuwa ameshafanya uamuzi kabla hata haujafika, na mara nyingi unapomkaba wanapishana na mipira, alisema mchezaji huyo wa zamani wa Tenerife ya Hispania, ishakuwa ya zamani sasa mara baada ya kuweza kuachana nayo na kujiunga na timu ya wananchi, na huyu ni mwananchi mpya tena ambaye alifanikiwa kuweza kusajiliwa. Lakini Chama ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa anatumia akili nyingi zinazowachosha wapinzani wake. Hakuna kitu kibaya kama umekaa kwenye njia ile, pia unampokonya mpira anaupitisha njia nyingine, hilo linachosha na wakati mwingine linaweza likakupandisha hasira yule ambaye unamkaba. Lakini Chama anautumia mwili wake kwa maarifa na fimbo kwa wale ambao wanamwendea kumkaba kwa pupa bila kufikiria. Unatumia akili na sio nguvu ambazo pia wamejaaliwa wachezaji wengi wenye miili mikubwa. Ni moja kati ya vitu ambavyo Farid anaendelea kumzungumzia ama anaendelea kuelezea kuhusiana na ambavyo yeye binafsi anakubaliana na anamkubali Clatous Chama, moja kati ya wachezaji ama ndio mchezaji aliyechaguliwa kuwa mchezaji bora katika msimu wa 19 na 20, msimu ambao umemalizika, lakini pia huyu ndio kiungo bora wa msimu wa 19 na 20 na alistahili vyote hivyo mara baada ya kuweza kufanya maajabu. Kwa kiasi kikubwa alifanya kazi kubwa sana, na hivyo ni moja kati ya wachezaji ambao yupo Simba kwa mkataba ambao unaendelea kusalia licha kwamba kuna scenario na baadhi ya mambo alikuwa akihusishwa kuweza kujiunga na Young Africans, lakini yote hayo pia nitaendelea kujuza huku huku.
Anamnukuu hapa tena Faridi anasema anamkubali, mpira wake ni sawa na sayansi kabisa, ana pasi nzuri, chenga, kasi. Huyo ni mchezaji wa kigeni aliye na chachu ya kuigwa na wazao ambao ndio wanatazamwa pia kufanya kitu katika timu za taifa Tanzania, Taifa Stars. Amesema na kusisitiza kwamba anajiunga na Young Africans ili kujipanga upya kurejea nje ya nchi. Mara baada ya Faridi Musa kurejea hapa Tanzania kujiunga na Young Africans, anadai kwamba na wakati mwingine tena kujipanga na kuweza kurejea katika ligi nyingine tena kubwa nje ya Tanzania. Faridi ni kati ya wachezaji ambao walitarajiwa kuweza kufanya makubwa nje, lakini amerejea kujipanga na kujiweka sawa kwa mujibu wa kauli yake ambayo yeye binafsi aliizungumza. Chama aliibuka kuwa mchezaji bora wa msimu wa 19 na 20, lakini kwa kiasi kikubwa akifanikiwa kuwa pia kiungo bora wa msimu wa 19 na 20. Hii ikimfanya kuendelea kujiimarisha zaidi na kuendelea kuongeza CV yake kwa kile ambacho alifanikiwa kuweza kukifanya katika msimu uliopita, na hivyo pia kwenye msimu unaofuata wa 2021 anakuwa na wakati wa aina gani, huku pia akishakwisha ama ameshakwisha kujifunza mengi kupitia ligi kuu ya Tanzania, ameshakwisha kufahamu nini cha kufanya, nini ambacho sio cha kufanya, na yote haya ni moja ya mambo ambayo nadhani anampa wakati mzuri zaidi wa kuweza kujiandaa, kujipanga na kuweza kujiweka sawa, pia kuona jinsi na utaratibu ambao anaweza kautembelea katika wakati huu ambao mambo mbalimbali yanakwenda kuchukua nafasi, ikiwemo ligi kwenda kuanza, utaratibu, lakini pia mambo ya michakato, kwa maana kwamba michuano mbalimbali ambayo inaikabili timu ambayo yeye anaichezea. Na yote kwa yote nadhani ni wakati mzuri wa yeye binafsi kwenda kuprove kupitia michuano hiyo au michezo hiyo ya kimataifa. Lakini Chama ni kwa kiasi kikubwa ni moja ya vitu ambavyo vimesababisha kuweza kujadili, kwa sababu Chama amesalia na miezi 9 pale Simba Sports Club, ni kama mwaka mmoja hivi, miezi 9 kwa mkataba wake na klabu ya Simba. Clatous Chama Mwamba wa Lusaka bado hajafungua milango ya mazungumzo ya mkataba mpya, na alishawahi kuwa kwenye ofa pia za kwenda kukipiga Afrika ya Kusini pia Sal, lakini mkataba ulimfunga kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali ambavyo pia tutavitumia kuweza kupata taarifa hizi mbalimbali. Inakuja kuwa vita nyingine kubwa kwenye dirisha la usajili nchini kwa maana Young Africans wanaofikiria kulipa machungu kupitia saini yake kuanzia Disemba mwaka huu. Watu wanaruhusiwa pia kuanza kumfikiria ama kufikia akiwa anasalia na miezi 6 pekee. Lakini kubaki Simba na kusaini kandarasi mpya ni kitu chenye uwezekano mkubwa zaidi mpaka sasa, akichagizwa pia na ukweli anahitaji kucheza michuano ya kimataifa. Hivyo pia wanaotaka wanapaswa kutaka ama kukata tiketi pia kimataifa ili kwanza waweze kupata mshtuko kidogo namna Simba ambavyo imeleta viungo wengi, huenda pia kujiandaa na maisha ya bila Clatous Chama, kwa sababu ukiangalia kuja kwa Larry Bwalya inawezekana haya ni maisha mengine mapya ambayo yanaandaliwa bila Clatous Chama ambaye kwa kiasi kikubwa ni anaendelea kuwa mwekundu wa Msimbazi kwa sababu ana mkataba huo wa miezi 9 ambao nimekuambia, na inapofika Disemba ambapo ilikuwa kuna dirisha dogo la usajili nadhani, of course yes, na kwa dirisha hilo la usajili nadhani itatengeneza mazingira mazuri ya kuona jinsi na namna ambavyo yeye anaweza kuamua aende wapi, afanye nini, na kwa kiasi kikubwa nini ambacho aamue kuweza kukifanya kwa namna na jinsi ambavyo mambo mbalimbali pia utaratibu na baadhi ya mambo pia yamekwenda. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo utaratibu umekwenda wa Chama, lakini pia namna ambavyo Faridi Musa kutokea Young Africans anavyomzungumzia Chama, na huyu ni moja kati ya wachezaji ambao amekiri rasmi kwamba anawakubali sana na anamkubali kutokana na uwezo wake mkubwa wa kulisakata kabumbu, lakini uwezo wake mkubwa pia wa kuhakikisha kwamba anatengeneza mazingira mazuri ya kuendelea kuwa mchezaji bora, na kama ambavyo amefanikiwa kuwa kwenye ligi kuu na kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa VPL, lakini pia akichaguliwa kuwa kiungo bora wa VPL. Hiyo ni heshima kubwa na CV kubwa ambayo Chama ameendelea kuipata. Chama bado hajarejea nchini, hata kwenye mazoezi ambayo Simba ameanza, yeye hajashuhudiwa ama hajaonekana, na hivyo anaonekana kuwa mapumzikoni kwao Ndola pale Zambia, na hivyo maandalizi yote ambayo yanafanyika sasa hivi ni kwamba atarejea kuja kuungana na wenzake wengine ambao wameshakwisha kuanza mazoezi, wakiwemo wachezaji wa kigeni ambao wameweza kuchukuliwa, lakini wachezaji pia wapya ambao wamesajiliwa na Simba wakiwa wachezaji 7, na hivyo wote wapo tayari kwenye mazoezi, lakini yeye Miquissone na baadhi pia wachezaji akiwemo Pascal Serge Wawa bado hawajarejea kuja kujiunga na wenzake ama wenzao wengine mara baada ya kurejea kwa kocha Sven Vandenbroeck ambaye mara moja baada ya kurejea tu alianza na utaratibu au na session yake ya kuona jinsi na namna ambavyo anaweza kaunganisha wachezaji kwa pamoja, hasa kipindi hichi ambacho Wanaelekea kwenye mchezo wa ngao ya jamii, ligi ndo inaanza, utaratibu ndo hivyo hivyo unavyokwenda. Kwa hiyo naamini inabidi kila kitu kukimbizana na kuona utaratibu namna ambavyo unaweza kuchukua nafasi. Mimi naitwa Kevin Novati. Hii ni ripoti rasmi na naamini imekufikia popote pale ambako unapatikana. Niambie uko wapi na unazipataje pia taarifa hizi. Msikiko ukoje kwa hapo ulipo na uko katika maeneo gani pia ya nchi ya Tanzania, kwa maana kwamba ni Dar es Salaam, Tanga, Dodoma, Arusha ama Mwanza. Pia unaweza ukaniambia popote pale, Geita au wapi, unaweza ukanieleza pia kupitia kwenye maoni yako hapa. Baada ya hapo mimi nikasoma maoni yao. Nitambue pia moja kati ya wadau wakubwa zaidi ambao yeye ananiambia ni ripota wa kujitolea wa Dream Online TV, anaitwa Octavian France. Nakubali sana pia mchango wake. Namtambua France Kigodi pamoja na Lina James kama watu ambao kwa kiasi kikubwa wanatufuatilia kwa ukaribu zaidi. Niambie wewe ni nani na uko wapi. Baada ya hapo mimi nitapita na maoni yako kama ambavyo nimefanya kwa wengine kwa kutambua pia uwepo wao katika taarifa zetu mbali mbali.